Karibu sana mwanafamilia wa Simulizi Arena. Leo tunakuletea kipindi kipya kabisa kwenye masikio yako. Kipindi chetu kinaitwa The Point 5. Hapa tutazungumzia mambo mbalimbali yanayohusu maisha, changamoto na namna ya kujikwamua katika changamoto hizo. Kwa hiyo tutapeana skills na knowledge mbalimbali ili ziweze kutusaidia katika maisha yetu. Hivyo basi, kama mwanafamilia wa Simulizi Arena, tunakuomba usisahau kushare, kulike na kucomment. Na pia kama ni mpya kabisa, tunakuomba usubscribe ili tuweze kwenda pamoja kila tunapotoa makala hizi ziweze kuwa zinakufikia. Ninayeleta makala hii kwa jina nafahamika kama Gerard Nguya. Kwa hiyo tutaendelea kuwa pamoja kila siku, tutapeana makala hizi ili ziweze kutusaidia. Leo ningependa kuongelea kuhusiana na swala zima linalohusu uamuzi. Sasa nafikiri watu wote tunafahamu nini maana ya uamuzi au uamuzi ni kitu gani. Sawa. Sasa uamuzi ni ile hali ambayo ya kuweza wewe kuchagua au kufanya machaguo ambayo kwenye akili yako, kwenye mawazo yako unayafikiria kwamba yanaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Sasa ili uweze kufanya maamuzi, kuna vitu viwili. Kuna maamuzi sahihi na kuna maamuzi sio sahihi. Hivyo basi, hapa tutakwenda kuangalia njia tofauti tofauti tano zitakazoweza kutusaidia namna ya kufanya maamuzi sahihi. Njia ya kwanza, tafakari na uchambue. Kabla ya kufanya maamuzi ni muhimu kuchunguza chunguzi zote zinazopatikana katika akili yako na kisha uzitafakari kwa kina. Fikiria faida na hasara za kila chaguo na athari zake kwa siku zijazo. Manake lazima uwaze, je, ninachokifanya leo kwa siku zijazo, je, kitakuwa na matokeo chanya au kitakuwa na matokeo hasi? Hapo lazima uwaze kwa kina sana kabla ya kufanya hayo maamuzi. Unaweza kutafakari mambo uliowahi kuamua zamani, kwa sababu kama binadamu kuanzia umezaliwa mpaka hapo ulipofikia lazima kutakuwa na maamuzi fulani fulani ulikuwa umewahi kuyafanya. Hivyo basi, ili uweze kuweza kufanya maamuzi sahihi, lazima pia uweze kuangalia au kutafakari yale maamuzi uliyoyafanya zamani, na uone jinsi ulivyokwenda na ujiulize maswali, labda kama vile unaweza ukajiuliza, je, ulichukua hatua sahihi? Yaani wakati unaamua maamuzi yale ulichukua wakati wa sahihi? Je, kuna kitu ulichojifunza kutokana na hayo? Kwa sababu unaweza ukaamua maamuzi, huenda ukawa umefanikiwa au umefeli. Je, kama ulifeli, ulijifunza nini wakati umefanya yale maamuzi? Kwa hiyo hapa sasa, ili uweze kwenda mbele kufanya maamuzi sahihi, ni lazima utafakari, je, ule uamuzi nilifeli kwa maana ya kwamba nilipata matokeo hasi. Nini kilisababisha nikapata matokeo hasi? Kwa hiyo unaweza kuangalia na kuchanganua na kutafakari yale maamuzi, ulikwama wapi, ili unapokwenda kuamua maamuzi mengine usije ukarudia matatizo yale yale au ukarudia mambo yale yale, na mwisho wa siku ukajikuta umefanya maamuzi ambayo sio sahihi. Kwa kujiuliza hivyo, unaweza ukapata mwongozo muhimu katika kufanya maamuzi sahihi. Kwa sababu unaweza sasa kuchambua, mimi hapa nilifanya yale maamuzi, nilikwama wapi? Kwa hiyo ninapokwenda kufanya maamuzi haya mapya, sitakiwi kufanya yale ambayo yalinikwamisha. Kwa hiyo ili uweze kufanya maamuzi sahihi, unapaswa utafakari na uchambue kwa kina maamuzi yako kabla hujakwenda kuyaamua. Nafikiri tumeelewana msikilizaji. Okay. Kitu cha pili tutakachokwenda kuangalia ili uweze kufanya maamuzi sahihi ni kwamba tafuta habari na ushauri juu ya uamuzi unaotaka kuchukua. Kabla ya kufanya maamuzi, jitahidi kwanza kupata habari zaidi juu ya chaguo lako. Soma vitabu. Kuna vitabu mbalimbali ambavyo vinaweza vikakusaidia kuelewa au kupata ufafanuzi zaidi juu ya jambo lako unalotaka kuliamua. Utafiti kwa maana ya research, kwamba hilo unaloenda kuliamua unatakiwa uelewe kwamba wewe sio wa kwanza, wapo ambao waliamua, wapo ambao walilipitia. Hivyo tafuta hizo tafiti mbalimbali uweze kuzisoma, kuzipitia ili ziweze kukupa mwongozo. Je, hilo unalokwenda kuliamua litaweza kuwa na faida na wewe au litakuwa na hasara na wewe? Na pia tafuta ushauri kutoka kwa watu mbalimbali, na sio kila mtu tu ambaye anaweza ukaenda kuchukua ushauri, kwa sababu kuna mtu mwingine unaweza ukampelekea jambo lako akakukatisha tamaa. Hapa nazungumzia wale wataalamu wa mambo ya ushauri, maana kuna watu wamebobea, ni wabobezi juu ya kutoa ushauri kuhusiana na mambo fulani fulani. Kwa hiyo unaweza ukafika ukaonana na mtu huyo akakusaidia mawazo, ukaweza kurudi na kuanza kuchanganua moja baada ya jingine, ili uweze kujua, je, hichi nilichokiamua ni sahihi ama sio sahihi. Jambo la tatu, mpenzi msikilizaji, ni soma hisia zako na akili yako. Hapa unapaswa kusikiliza hisia zako za ndani na akili yako. Je, una hisia gani juu ya chaguo fulani au juu ya chaguo hilo ambalo umelichagua? Je, akili yako inakupa mwongozo gani? Kujifunza kusikiliza hisia za ndani yako kunaweza kukusaidia kujua ni nini kinachokufaa zaidi katika maisha yako. Kuna namna mbalimbali ambayo inaweza kukusaidia kuzisoma hisia zako na akili yako. Kwa mfano, tafakari na jali. Jipe muda wa kukaa peke yako na kutafakari juu ya lile uliloliamua. Tambua hisia zako. Hisia zako zinakuambia nini juu ya lile chaguo unalotaka kulichagua? Sikiliza mwili wako. Maana unajua kitu kikitoka ndani kuna namna ambavyo unaweza kujisikia kwamba yes, mimi naweza kufanya hichi kitu. Kwa lazima usikilize hizo hisia, lazima ujisikilize mwili wako unataka nini. Je, unakushawishi? Je, unakupa hamasa ya kusema kwamba naweza kulifanya jambo hili? Jambo la nne, elewa sababu. Yani elewa kwa nini nakwenda kuchagua au kwa nini nakwenda kufanya maamuzi yale. Jambo la tano, omba msaada kutoka kwa marafiki au wataalamu. Kwa hiyo vitu hivyo vitano unaweza ukavitumia katika kusoma hisia zako na kujua, je, hizi hisia zinavyonipeleka ni sawa ama sio sawa. Nafikiri utakuwa umenipata mpenzi msikilizaji. Sasa tunarudi katika mada yetu kuu kwamba jambo la nne, mpenzi msikilizaji, usichelewe kufanya maamuzi. Wakati mwingine kuchelewesha kufanya maamuzi kunaweza kusababisha hali ya kutotenda kabisa jambo hilo. Badala ya kuchunguza chunguzi, kupata habari muhimu, chukua hatua. Kwa sababu ukishapata uchunguzi kwamba okay, jambo ninalokwenda kulifanya je, lina faida? Ndiyo, lina faida. Hasara zake je? Hasara zake ni chache. Basi ukishapima ukaona faida ni nyingi, chukua hatua haraka kulifanya, kwa sababu kadri unavyozidi kukaa au kadri unavyokawia kulifanya, kuliamua, inakupa wakati mgumu kwenda kulitekeleza. Unaweza ukajikuta tayari umeshapata maamuzi, lakini kuyatekeleza ikashindikana kwa sababu umechelewa kufanya yale maamuzi, muda umepita. Kwa sababu maamuzi yanapokuja kwa wakati huwa yanaweza kufanyika vizuri zaidi, lakini maamuzi yakija alafu ukachelewa kuyatenda kwa wakati, I say itakupa wakati mgumu sana kuyatekeleza. Kwa hiyo unatakiwa usichelewe kufanya maamuzi yako, mpenzi msikilizaji. Once utakapokuwa umeshapima faida na hasara, je, faida ni kubwa? Ndiyo, ni kubwa. Basi unatakiwa uamue na kulifanya. Lakini sio umepima umeona kabisa ndiyo kuna faida nikilifanya jambo hili, lakini unajikuta kwamba kuliamua, kuliweka kwenye utekelezaji inakupa muda, inakupa ugumu. Sasa unavyokawia kufanya maamuzi, ile morali Ile hamasa ya kufanya lile jambo huwa inaisha. Kwa hiyo ninachokuomba mpenzi msikilizaji, usiwe mtu wa kuchelewa katika kufanya maamuzi. Utakapoona tayari umeamua, basi chukua hatua juu ya uamuzi wako. Jambo la tano, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, unatakiwa utambue kwamba hakuna maamuzi kamili. Kwamba wakati unafanya maamuzi kuna wakati mwingine yanafaili, kuna wakati mwingine yanafaulu. Na ndio maana kuna ule usemi unaosema kwamba kuteleza sio kuanguka. Wahenga walikuwa na maana kubwa sana kuzungumza hili jambo kwamba wakati unaweza ukafanya maamuzi, si ndio? Wakati upo kwenye process ya kuendelea kufanya yale maamuzi yako, ukajikuta umeteleza kwa namna moja ama nyingine, kusikukatishe tamaa, kusikuvunje moyo ukaona kwamba hichi nilichoamua sio sahihi. Hapana, kumbuka kwamba hakuna maamuzi kamili, hakuna maamuzi ya moja kwa moja. Maamuzi unaweza ukafanya, lakini kuna changamoto za kuweza kukamilisha maamuzi yako. Kwa hiyo kuteleza sio kuanguka. Au ukasikia ule msemo wa wahenga mwingine wanakuambia kwamba kosa sio kosa bali kurudia kosa. Kwa hiyo ina maana kwamba utakapokuwa umefanya maamuzi ukateleza, ukadondoka, hiyo sio kosa. Unatakiwa uangalie wapi umejikwaa, kwa nini umejikwaa, ili uweze kuendelea vizuri katika maamuzi uliyoyachagua. Yes, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kwa leo ningependa kuishia hapa katika mada yetu hii ya kwamba ni namna gani ya kuweza kufanya maamuzi sahihi. Kuna mambo matano ambayo tuliangalia. Ya kwanza, unatakiwa utafakari na uchambue juu ya maamuzi unayotaka kuyachagua. Jambo la pili, mpenzi msikilizaji, tafuta habari na ushauri, yani kwa maana kwamba utafute tafiti tofauti tofauti, utafute habari kuhusiana na kile unachotaka kukiamua. Je, kama kilishawahi kuamuliwa, watu waliamuaje, walifanyeje, walifanikiwa vipi? Na pia utafute ushauri ili uweze kujua namna gani ya kuenenda juu ya hayo maamuzi yako. Jambo la tatu tukasema ni kwamba unatakiwa usome hisia zako na akili yako. Soma hisia zako. Je, hisia zako zinakuongoza? Zinakwambia kwamba unaweza kufanya? Kwa sababu kama hisia zinakataa na wewe ukaamua hilo jambo, kaa ukijua kabisa hautaliweza kulifanya kwa namna iliyo sahihi. Jambo la nne tukasema ni kwamba usichelewe kufanya maamuzi yako au kutekeleza maamuzi yako. Yaani pale unapokuwa umegundua kwamba haya maamuzi kwangu yatakuwa ni sahihi, mara moja unatakiwa ufanye utekelezaji ili kuweza kufikia malengo ya maamuzi yako, kwa sababu kuchelewa kutekeleza uamuzi wako kunaweza kukakufanya ushindwe kuyafanya kabisa hayo maamuzi. Na jambo la tano ambalo ni la mwisho katika makala yetu ni tambua hakuna maamuzi kamili. Hakuna mtu anayefanya maamuzi akaenda moja kwa moja, hilo jambo halipo. Kwa hiyo unatakiwa uelewe, kuna wakati utadondoka, kuna wakati utatakiwa usimame, kuna wakati uangalie kwa nini ulidondoka ili uweze kusonga mbele. Kwa hiyo katika vitu hivyo vitano tulivyovijadili, ndugu msikilizaji, ukivitumia vizuri vitakuongoza wewe ili uweze kufanya maamuzi sahihi na kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Asante sana, na nakukumbusha tu usisahau kusubscribe kama ni mgeni katika channel yetu, na pia kushare, kucomment, kulike na kushukuru sana. Tukutane tena wakati ujao. Imeletwa kwenu na mimi Gerard Victor Nguya, ninayepatikana kwa simu namba 0693 44 90 30. Asante, tukutane wakati mwingine katika mada nyingine ili tuweze kupeana mambo mazuri zaidi, mpenzi msikilizaji.